Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji studioni naye Ferdinand Omanyala, mbio fupi hapa nchini wazikoje? Ferdinand, kwanza kocha anaitwa nani bwana?
Duncan Ayemba. Yeah.
Mbio fupi hapa nchini, unajua huwa hatujulikani sana katika mbio fupi. Sisi sana sana mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, mbio za mita 10,000. Mbio fupi hapa nchini ni mambo yakoje?
Okay, ukikuja kwa hizi weekend meetings si uko nazo hizi athletics events za kawaida. Kuna kuanga na watu wengi sana kwa mbio mita 100. Ni ile sasa unajua tujafika ile level ya world, ile kukimbia faster times zenye dunia inakimbia. So bado hatujafika hapo, ndio maana hatuangaziwi sana.
Naam, kesho ndo kutakuwa na uamuzi ambao huenda ukakujenga ama ni kama ukakubomoa. Haswa, tulijipataje hapa? Ulisema kwamba ulitumia dawa, yaitwaje hiyo dawa?
Diprofos.
Dipro?
Diprofos. Yeah.
Naam. AK wakasemaje baada ya kupeleka malalamishi yako kwao, walikwambia, walisemaje kwamba
After nimemaliza nimeserve hiyo ban ama after nimemaliza hiyo ban nilipewa clearance letter.
hiyo adhabu? Naam,
Unajua ukipewa clearance letter na Athletics Kenya inamaanisha uko sawa, unaweza compete anywhere.
uko sawa Naam.
So baadaye after nishakimbia trials zangu, tushakimbia, nimekuwa best kwa hizo trials zote. Baadaye wanakuja wananiambia time tuko camp, ile time tumeshaka camp wiki kaa mbili, wanasema ati siwezi vaa vest ya Kenya. So nikashangaa hii policy imetokea wapi saa hii, wakati unakuja wakati kaa huu, policy yenu mmeiset April, ban yangu ilisha last year November, inani affect aje? So ndo hapo nikatolewa camp. Nilisikia vibaya sana. So hapo kutoka hapo tumekuwa na mvutano. Juzi kwa hiyo trials ya All Africa wako ni invite, so ilibidi tumeenda koti tena ndo wapewe court order wani invite kwa trials. Unajua? So wamekuwa na mvutano mingi sana hapa na pale. Ndio.
Kwa hivyo hapo kesho mbivu na mbichi, au sio?
Ndio.
Itakuwa wapi? Saa ngapi? Matarajio ni yapi?
Itakuwa Sports Tribunal hapo NSSF building.
NSSF, ghorofa ya nafikiri 24 au
Yeah. Saa ya 24. Yeah. Saa 10:30 jioni.
Saa 10:30 jioni.
Yeah.
Matarajio?
Na hope nitawin hiyo kesi.
Ferdinand, tufanye hivi Ferdinand, iwapo utashinda mambo yatakuwaje? Nini kitabadilika?
Nikishinda sasa nitarudi
Utashiriki AG All Africa Games ama mambo yatakuwaje?
yeah, na hope nitawekwa kwa hiyo team. Alafu baadaye kukimbia nationals ni qualify for the World Championships in Qatar September.
Ferdinand, iwapo mambo yataenda segemnege, utastaafu kutoka katika riadha? Mambo yatakuwaje?
Sijaifikiria hiyo cause si expect. Sijaifikiria hiyo.
Maanake wazungu wanasema bwana, wazungu wanasema in life you hope for the best but also prepare for the worst.
Nitaifikiria kesho. Yeah. Kuna ile 90% yenye niko hopeful, but kuna 10%, 10%, yeah, 10% unajua huwezi jua itaendaje.
Kwamba mambo yatakuwa mazuri. Naam, turudi tu kwa muktasari tu kwa haraka haraka, zile mbio fupi, changamoto ni zipi na suluhu pia ni ipi? Maanake hizi mbio fupi hizi ambazo mara nyingi tumezoea Jamaika, Marekani wakizitoa. Hapa Kenya kuna talanta lakini kidogo ni kama pengine hatujaziangazia. Kuna changamoto zote?
Tuko na talent. Naweza ongea about me myself.
Naam.
Nimekimbia 10:14. Hiyo time nilikimbia 10:1 ilikuwa the 14th best time in the world. So najua kuna talent na najua kuna mtu mahali anaweza fika world level. Ni ile tu tutoe ile fikira na dhana kwamba hatuwezi succeed kwa short sprints, but tunaweza.
Na hauko peke yako, mko wengi eh?
Tuko kadhaa.
Mazoezi mwachapa wapi?
Mimi mostly uko Kasarani. Unajua pia sport inataka investment mob. Lazima ukule, lazima uingie gym, lazima utrain sana.
Maanake nataka kuuliza ukiangalia Ezekiel Kemboi, kigogo la mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji, na nikikuangalia Unkulu ukashiba, yeye ukimwangalia mwembamba sana, ona sijui kuna tofauti gani haswa?
Yeah. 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 Okay, sprints mostly basically ni strength cause ni mbio fupi sana na lazima ukuwe na nguvu. Huwezi kimbia tu, najua hawa watu wa long distance watakimbia polepole tu wakienda hivyo wakipanda. Sisi ni ukilose umelose. So from the start lazima ukuwe powerful, lazima ukimbie na strength mob. So lazima pia ukuwe na nguvu. Ndio.
Lakini mwisho kumalizia, ukiangalia siku za usoni, mbio fupi, mbio za mita 100, mbio za mita 200, mambo yanakwenda kwendaje? Unaonaje? Kuna matumaini hapa nchini?
Yeah, matumaini ni mingi sana. Kuna watu wana come up, wana run poa, wana run faster times. In the next like 3 years tutakuwa mahali.
katika dunia.
Naam, singependa kuongea sana kuhusiana na kesi hiyo ambayo itaamuliwa hapo kesho. Maanake tutaongea kwa kina kesho, au sio?
Yeah.
Kwa hivyo mimi nakutakia kila la heri hapo kesho na usife moyo bwana.
Asante.
Kwa vyovyote vile ambapo vitaenda bwana.